Rais wa Guinea ya Ikweta Obiang Nguema Mbasogo amemteua Zenon Avomo kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Kitaifa la Upelelezi wa Fedha ANIF. Zenon anachukua nafasi hiyo baada ya mtangulizi wake Baltasar Engonga kuondolewa kufuatia kashfa ya madai ya ukiukaji wa maadili katika ofisi ya umma. Kashfa hiyo iliyofichuka baada ya uchunguzi kugundua video zaidi ya 400 zilizorekodiwa katika ofisi ya Engonga, zikiwemo video zinazowaonyesha wake wa jamaa zake na maofisa wakuu wa serikalini wakiwemo mawaziri na maofisa wa polisi katika mazingira ya utata. Kusambaa kwa video hizo kumeleta wasiwasi mkubwa ndani ya serikali na kuanza kuchukua hatua za kinidhamu kwa waliohusika. Katika hatua thabiti ya kuimarisha uadilifu katika ofisi za serikali, serikali ya Guinea ya Ikweta imeagiza kufungwa kwa kamera za ulinzi katika taasisi zote za umma. Hatua hii inalenga kufuatilia tabia ya maofisa kwa karibu zaidi ili kuzuia mwenendo usiofaa na kurejesha imani kwa wananchi katika ofisi za umma. Zenon anatarajiwa kutumia uzoefu wake katika nafasi yake mpya ya ANIF akiwa na taaluma katika sheria na fedha. Pia ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Equatorial Guinea na ameshika nafasi mbalimbali za juu ikiwemo jaji wa mahakama ya Malabo, mkurugenzi mkuu wa masomo ya mikataba na masoko ya serikali katika Wizara ya Fedha na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na pia Wizara ya Madini, Viwanda na Nishati. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 pamoja na mke tayari amekwisha kukamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.